Kwenye aya ya 6 katika Suratul Hujurat tulisema hunaka hasaratun khassa li ahli al-iman, kuna majuto hasa kwa watu wa imani, bisababi tafritihim wa tarkihim a'malan muhaddadatan au mufaraqatu umurin muayyana. Tukasema kwenye hasaratu ahli al-iman, hasratu man taraka qira'ata surati al-Baqara, ili kuunganisha. Tukasema hasratun ashabil majalis, watu wa vikao ambao ni khalian an dhikrillah. Tukasema man harasa ala al-imarati wal mansabi wal qiyadati wal makanati wa lam yuaddi haqqaha takunu alayhi hasratun yawm al-qiyamah. Tukasema alhasratu ala a'mali saliha, majuto ya mambo mema, khalatatha shawaibu, lakini mema yalotangamana na mambo ya shakashaka na uchafu wa ria, sum'a, ujub. Tukasema pia ni katika watu watakaojuta. Kisha tulipofika hapo tukaona haya ni majuto ya wenye imani katika dunia. Hebu kwenye kikao chetu cha tano cha hii sura ambao tumelenga kwenye aya 6, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, maneno yote yazunguka kwenye aya hiyo. Tuangalie hasaratul kuffar wal mujrimin, majuto ya makafiri na waovu, waluswati na waasi, wadhalimina almufritina, na wale madhalimu walokeuka mpaka, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Tena kwenye mlango huu ulama wetu wasema adidatun wa mutanawia, majuto yao ni mengi na ni sampuli tofauti tofauti. Wakifafanua wakisema hiya adhabu maanawi, ni adhabu ya kimaana ambao ni ashadda min aladhabi aljasadi walhissi, ni kali zaidi kuliko adhabu ya kimwili na adhabu ya kihisia. Sasa tushike nukta moja moja, majuto ya makafiri, mujrimin, aluswat, aldhalimun, almufritun, moja moja kwa mujibu wa fiqhi ya Qur'ani tukufu. Asema kwanza kuna hasratu ahli nar, kuna majuto ya watu wa motoni. Hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulithibitisha hili asema la yadkhulu aljannata ahadun, haingii peponi yoyote, illa uriya maq'adahu, isipokuwa ataonyeshwa makao yake, min law asaa, iwapo lao atafanya uovu. Kwa nini aonyeshwe makao yake? Liyazdada shukran, ili azidishe kushukuru. Makao yangu aliko ni haya ya hatari, kumbe ni haya mazuri, kuzidisha kushukuru. Kisha akasema hivi Mtume, wala yadkhulu nara ahadun, na haingii mochoni yoyote, illa wa uriya maq'adahu min aljanna, isipokuwa ataonyeshwa makao yake peponi. Lau ahsana, lau angefanya mema, liyakuna alaihi hasra, ili kupatikane majuto. Taonyeshwa hani makao yako ya peponi, lakini hukuyapata ni hapa. Sasa ajutie huku na kule aonyeshwe huku siko, lakini ni hapa, ajutie hapo. Lakini maandalizi yote hayo Si hapo patakaposimama majuto, ni ujichengeze hapa hapa kwa nafasi ulionao kwa kuwashusha pumzi. Hii hadithi iko katika Sahihul Jami rakam 7668. Sampuli ya pili, kwa sababu tusema wana majuto tofauti tofauti ya kisampuli sampuli. Sampuli ya pili, hasratul kuffar, majuto ya makafiri, watamannihim almauta, na kutamani kwao kifo, mauti, yaumal qiyama, siku ya kiyama. Ushakufa usapelekwa kiyama. Kiyama huendi tu bila kifo. Sasa utamani tena kufa, ataka kifo gani? Wako watu watakoenda kiyama kisha watamani kufa, lakini pia hawarudishwi tena, na wao ni katika watu wema, wale ambao Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'um, kuna walakin la tash'urun, kuna bal ahya'um inda rabbihim yurzaqun. Sasa hawa ile neema ya jihadi waliopigana, jihadi hakika, kizungumza jihadi, mimi sizungumzi jihadi fake, jihadi hakika. Hawa watakapoona mazuri siku ya kiyama, basi watatamani tena warudishwe wafe, warudishwe wafe, hao peke yao. Lakini pia hawarudishwi na neema yao. Matu fi sabili i'la'i kalimati lhaq la ilaha illa Allah la sum'atan wala riyaan wala ujb. Hao ndio watatamani warudishwe wafe kwa neema. Lakini hawa hata wakitamani hakuna hata moja lenye kuvutia kutamani kwao kurudi katika mema. Sampuli ya pili katika majuto hayo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah, siku mtu atakaoona yale ambayo ameyachanguliza kwa mikono yake hapa duniani. Safi. Wayaqulu alkafiru, na kafiri aseme ya laitani kuntu turaba, laiti ningekuwa mtanga. Hata huna haja kunena, nyamaza kimya, ungoje tu vile utakavyohukumiwa, kwa sababu unalolitamani hulipati, unalolitamani hulipati. Abdurrahman As-Saadi, hii ni aya 40 katika Suratun Naba. Katika tafsiri ya Abdurrahman As-Saadi, Taisirul Karimi Rahman fi tafsiri al-Kalam al-Mannan, asema walihadha, kwa sababu hii, kana al-kuffaru, wamekuwa makafiri ama watakuwa makafiri, yatamannauna al-mauta, wanatamani kufa, min shiddati al-hasrati wan-nadami, kwa majuto mazito, kule kujuta kuzito. Maskini wanajuta, lakini neema haiwafikii, watatamani waje tena katika dunia. Kwa hivyo hii ni tambihi kwetu pia, bado tuko duniani na haya tuelezewa, watakoenda huko watatamani kurudi, watadaruki mambo kwa kujuta. Sisi ni wa kujitia kwenye laini ili tusifikiwe kwa majuto hayo na majuto hayo, kwa sababu bado tumepewa chansi nzuri ili kwa kuwa bado tuko hai. Twaib. Sampuli ya tatu ya majuto, hasratu atba'i shaitan, majuto ya wafuasi wa shetani. Shetani ana wafuasi wake, takatuelewe, au sio? Tena si kidogo, wafuasi wa shetani wengi, si haba. Sasa hasratu atba'i shaitan, majuto ya wafuasi wa shetani, alladhina stajabu linazaghatihi, ambao walijibisha upuzi wake na upotofu wake. Kuna watu hujibisha upuzi wa shetani. Shetani anakuvuta kipuzipuzi kwenye warembo wa mwandama mwandama. Shetani hukuvuta kipuzipuzi kwenye ulevi wa mwandama mwandama. Shetani hukuvuta kipuzipuzi kwenye kubikapiga watu dafarau dafarau.
Ima kwa mijiso ama kwa ulimi ambao ulimi ushinda kisu. Asi. Ima unyang'anye mtu kwa kisu ama unyang'anye mtu kwa ncha ya ulimi ambao heri kisu, au si? Manake huwa ukizitoa kwa radhi kiridhaa, naye hukujepea. Ule ataka kushika njisu utaenda mpaka kutoa habari, sikuweza bwana, amenishikia tena vile vya Kimarekani vile za kukacha huku na huku, ha? Ikabidi nzitoe. Lakini ukali wa ulimi huo huzitoa radhiyatan mardhia. Ukifika nyumbani, kilio kikaanza hapo. Lakini huwa kuna mahodari shekhe venye kusema usema laqad khalaqtu khalqan alsinatuhu ahla min alasali wa qulubuhum amaru min as-sabri, au sivyo? La ilaha illa Allah. Kisha wengine wasema kam min sahibin yalqaka aynaka wa yaqsimu billahi annahu la yutiqu laka firaqa malakun karimun fi madhharihi shaytanur rajimu fi madkhalihi idha laqiyaka laqiyaka biqalbi Abi Bakrin idha laqiyaka laqiyaka biwajhi Abi Bakrin wa qalbi Abi Lahab. Wako hapo alis kadhalik, hukujepea hakutindi kabisa, humwagi damu, wizi wa ustaarabu, lakini majuto yake hushinda kushikiwa kesi. Twaib. Sasa sampuli ya tatu ndiyo hii, hasratu atba'i shaitan alladhina istajabu linazaghatihi, ambao wamejibisha upuzi wake na upotofu wake, wa wasawisihi, na wasiwasi wa shaitani, indama yatakhalla anhum fi nnar, wakati shetani atakapojiepusha na yeye motoni. Qala ta'ala qabla qawli llahi ta'ala, fiqhu lquran, fikihi ya Qurani yatuonyesha sisi kurukana siku ya Kiyama. Pana ayatun min alqurani alkarim ambazo hututhibitishia sisi tutarukana siku ya Kiyama. Ulomfuata atakuruka mwanangu, takuruka kabisa, takwambia nilipokuvuta kwa hili ulikuwa una akili, ulikuwa una kishaa, na kana ulikuwa una kishaa, mbona ukupelekwa Potrizo wala Mathare huko? Ulikuweko nchani tu, uliniandama kwa akili yako. Iko siku, siku ya kurukana, ukirukwa majuto ni hayo. Umeona, huu ni mlango mmoja mpana sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataji jambo katika Qur'ani tukufu isipokuwa jambo hilo huwa lina milango, na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akitaja kalimatun wahidan fi hadith, angali ad-dinu an-nasiha ni vilma viwili, ausini la taghdab ni vilma viwili tu, harufu ya la na fi'il kalima taghdab, lakini mafunzo yake dunia nzima, kwa sababu alipewa jami'ul kalim. Naam, hasikiliza hapa. Waqala ash-shaytanu, na atasema shaytan, lamma qudiya al-amru, kesi zitakapokatwa. Pia si mbaya nikitafsiri hiyo, zitakapokatwa kesi, kila mmoja amejijua alipo. Sikia maneno shetani atasemaje? Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq. Nataka kuwauliza hapa, shetani akisema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqi, amesema kweli ama amesema uongo? Ha? Amesema kweli. Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana hata shetani, hata ibilisi akinena kweli, wewe una haki ya kusema kweli. Usifanye ule binadamu wako usema kuna kweli ya ibilisi. Iko kweli ya ibilisi. Kusema iko kweli ya ibilisi ni pale ibilisi atakapoamua kusema la ukweli. Akiamua kusema la ukweli, ama shetani akiamua kusema la ukweli, sisi tunasema hili alilosema ni la ukweli. Yeye tu ni imamu wa waongo, wala sio kwamba kuwa muongo hawezi kusema kweli.
Muongo asemapo ukweli tunasema hili ulilotuambia kweli, lakini ama wewe una kilemba cha uongo. Hii ni dalili ya kwamba wanadamu katika safari ya maisha yao watakaoiandame haki popote watakapoipata bila ya ubaguzi wa aina yote, bora ithubutu tu kwa kuwa ni haki. Kwa sababu pia ilithubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Aba Huraira, swadaqaka wa huwa kadhubun. Ile swadaqaka alkhitabu muwajjahun liman, hii khitabu inamuelekea Abu Huraira, swadaqaka. Lakini ukisema swadaka ukipeleka ni madhi mabniyun ala alfathi, ikiwa kafu hiyo alkhitab amekwambia kweli, huyu alonena kweli, man sina dhamiru mustatir ambao takdiri yake ni yeye. Yeye nani? Shetani. Sasa Mtume ukisema amekwambia ukweli wa huwa kadhubun, haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaysa kadhalik. Sasa ikiwa shetani kwa ukweli, sema ni ukweli. Kwa shekhe yoyote, mwanachuoni yoyote akikwambia jambo wajua kwamba kwa ukweli, lakini mwapingana tu kwa mambo fulani, kwa nini usilithibitishe kwamba alivyosema shekh ni kweli? Lakini usijaribu kusema alivyosema Sheikh Bahero ni kweli, lakini yeye muongo. Nsikusikie, au ukisema hivyo nsiweko mbele yako rafiki yangu. Afadhali useme ya kwamba alivyosema ni ukweli, lakini nampinga tu kikwechu kibajuni ustaarabu, maana kibajuni nao pia wasihaba na harufu ya kikureshi, au si kitu kwambia tu wazi wazi. Angalia mwanangu, haune nao tena kweli, shika kweli bajuni wako hapa vulizeni kwamba sikiza mwanangu, haone nao, hana shaka yote, kwa hiyo sitaki tu. Si afadhali hivyo mungwana, sitaki tu, lakini ni ukweli. Lakini usimbandike ya uongo ikiwa hayakwambia uongo. Tayib. Sasa iko siku huitwa siku ya kurukana, ndugu zangune. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amr, atasema shaitani kesi itakapokatwa, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, hakika Allah amewapa ahadi ya ukweli. Sikia shetani, Allahu akbar. Wa wa'adtukum, na mimi nikawaahidi nyinyi. Allah amewapa ahadi ya ukweli na mimi nikawaahidi. Hapa nimeona siri tu ndo kwa udogo wa utazamo wangu. Kwa mijana zuoni iliyokomaa, bila shaka hapa waweza kutoa maalumati mengi zaidi hata kushinda. Lakini hapa anasema shetani, hapa sema inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq, ina maana shetani Ibilisi na mkao wake wajua ya kwamba mitume yote iliyotumwa ni ya haki na ahadi zote alizozitoa Mwenyezi Mungu za haki, na hapa kajithibitishia bilbu'di awil qurbi bilbaidi awil qarib, vovote anavyotaka. Lakini sisi tutahukumu hapa aliposema inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaq, ni kweli, lakini mbona yasema wa wa'adtukum ikakoma hapa? Hakusema wa wa'adtukum wa'ada alhaq ikakoma kwa inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaq wa wa'adtukum, na mimi nikawapa ahadi yangu. Tena akabainisha fa akhlaftukum, nikawatofautisha na ahadi ya Mungu. Kwa hivyo ina maana ahadi yake haikuwa ya ukweli, lakini ahadi ya Mungu kaithibitisha kweli kwamba kuwa ni ya ukweli. Mafahamu? Ni kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kwa kuwa aya zina desturi ya kutafsiriana, ikasema Firauna si kwa kuwa hakujua kwamba kwa Musa amekuja kwa haki, wakafaru biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Ona Mwenyezi Mungu wakafaru biha, alikufuru aliyokuja nayo Musa min almu'jizat wa alamat wa ayat wa ramziyat wa irhasat wa isharat, Alizipinga, lakini katika kuzipinga kwake wastaiqanu wakafaru biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, na akawa na yakini, akaziyakinisha kwa ukweli kwamba kuwa ni kweli, lakini kwa jambo gani? Dhulman wa uluwa, kwa udhalimu tu na ulu. Kwa hivyo mtu aweza kupinga haki kwa udhalimu tu na ulu, kibrun wa ghatrasa, ikamfanya yeye aikatae haki na ana uhakika na yakini kwamba kuwa ni ikataao na ikataa tu kidhuluma, lakini kweli. Hakadha shaitan lamma qudiya al-amr, alisema inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Amekuruka hajakuruka? Sikiza kukuruka ni hapa. Wama kana li alaykum min sultanin, wala mimi sikuwa na hoja yoyote katika hivyo nilivyoahidi, sikuwa na hoja, hamukutaka hoja. Umeona hatari? Ndipo pale wakati maduati wetu wanapokariri, jamani, mtu akikwambia jambo itisha hoja, itisha dalili. Lakini wewe waambiwa mambo huitishi dalili. Lakini mtu aweza kuambia bwana, usiende pahala popote ukapewa chochote, itisha rasiti, taliveka akilini ulisahau, ukenda taitisha rasiti. Kwa nini ukiambia itisha rasiti? Waitisha rasiti. Ukiitisha rasiti kwa mali uliobeba, hutembea kifua mbele. Litakalotokea, hoja yangu ni hii kwa kuwa sikuiba. Kwa nini kwa yako ukaweka defense kali sana ili usichecheke? Kwa ya Mungu mtu hukwambia lolote ukashinda kumwambia, una sultan, una hoja kwa hayo unayoniambia. Angalia na hapa shetani sema wama kana li alaikum min sultanin, mimi sikuwa na hoja wakati nilipoahidi na kuwapotosha, illa an da'utukum, isipokuwa niliwaita tu, niliwalingania, fastajabtum li, na nini mkajibisha. Ni pale ya kwamba kuwa aliwavucha mukavuchika, akavachia kamba akavavucha kama kondoo na mbuzi wa udhuhia, akaandama na wenda kufanya nini? Wenda kuchinjwa. Vijana kweni na akili, cheni masala, huyo amekuvucha hapa, amekuvucha maskani, amekuvucha maskani, usiende. Ukienda wewe nkana mbuzi wa udhia, na mbuzi wa udhia huwa huitikia tu me me, wenda maskini, kumbe wenda kupigwa njisu, kugawa nyama kwa udhuhia. Na nyingine sisi wazee wetu wa kazi huwa wakichuchomea tukila. Ni hayo chembeleto. Usivuchwe ukavuchika, lifikirie unalovuchiwa nalo na mtu anayekuvutia. Uliko makulia tu me ukaandama mafungu yenda majumbani kunoa supu, na nyingine tulizianza sisi zamani. Watu wa majumbani hawajakula, sisi tushakula kichambo. Kuwa makini sana. Sasa sikiliza, fala talumuni, musinilaumu mimi. Shetani walumu anfusakum, jilaumuni nyinyi wenyewe. Nilipowaita mlikuja moja kwa moja. Ma ana bimusrikhikum, nyinyi mimi siwezi kuwatetea nyinyi, sina utetezi wa kuwatetea. Umenivuta leo bwana, waniruka kinamna hii, mimi siwezi kuwatetea. Wama antum bimusrikhi, wala nyinyi hamwezi kunitetea. Hatuna kuteteana leo, leo ni haki tu. Kwa nini hamwezi kunitetea? Kwa sababu kitabu kinazungumza inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nimekataa, nilikataa kwa vile mulivonishirikisha mimi kabla. Kabla hatujakuja hapa nilikataa msinishirikishe, lakini mulinijibisha na siwezi kuwatetea. Inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika madhalimu watakuwa na adhabu ya utungu kabisa. Ibrahim 22. Shetani kisha kutoa statement hiyo, kwako kutabaki nini?
Majuto maskini, kurudi hakurudiki na kubaki, hatusemi hakubaki, hubaki, lakini nkubakia kwa vinganga na adhabu na ulomfuata ashakuruka. Elewa mwanangu na Waislamu kwa jumla, hii taabiri ikiwa ya shetani, yeye ndiye Iblis abu shayatin. Lakini takauelewe kuna na banul bashar ambao Qur'ani inasema kwamba kwa minal jinnati wan nas, kuna na kurukwa na mwenzako, mbali kurukwa na Iblisi ambaye jinsia zenu ni tofauti, lakini utakuja kurukwa na jinsia yako, damu moja mwanadamu, bora tu uwe umemwandama hukutia akili katika kumwandama kwake. Namba 4, majuto ya sampuli ya 4 ni hasratul mujrimin, majuto ya mujrimin, waovu, munkisi ruusihim, ambao watakuwa wameinamisha vichwa vyao, inda muayanati aladhabi, wakati wa kuiona adhabu. Muayana ni hii wazi wazi, adhabu ni hii, hakuna namna mimi tu sasa kuingia. Sasa sikia Mwenyezi Mungu katika Suratu Sajda 12 asemaje? Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, lau tawaona mujrimin waovu wakiwa wameinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao mlezi, wameinamisha vichwa tu, hawana la kusema, wanasema Rabbana, Mola wetu. Mafhum? Hii Mola wetu hudhifa fihi adatun nida, ni ya Rabbana, Mola wetu mlezi, ewe Mola wetu mlezi, absarna, tumeona, wasami'na, na tumesikia, farji'na, twakuomba uturudishe tena duniani, na'mal salihan, tupache kutenda mema, inna muqinun, hakika yetu sisi sasa tumeyakinisha kwamba kwa mambo ni ya kweli. Lakini yakini ya hapo, hata kama kutakuwa hakuna shaka, yakini iliondosha shaka zamani, lakini wewe hukuiandama yakini iliondosha shaka pahala pa kustahiki wewe utupilie mbali shaka, usimamishe yakini. Hakadha al-insan, wakati atakapobainikiwa na mambo atathibitisha uyakini. Iqra qaula Allahi ta'ala fi surati al-Kahf, waraa al-mujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa. Kalimatu dhanni huna bimaana al-yaqin, kwa sababu kalimatu dhann kinakuja bimaana shaki wa bimaana al-yaqin. Huna wadhannu annahum muwaqi'uha, wakayakinisha wakahakikisha kwamba wataingia, wala hawana makimbizi yoyote. Lakini angali yakini yao ya kuondosha shaka zao imewajilia wakati wa muayanatin nar, ni huu na ni mimi nitakaoingia. Yakini ikaja hapo, na yakini ya hapo Mungu haitaki tena. Nkana yakini ya Firauna, amantu annahu la ilaha illa Allah, au nimeamini kumwamini Mungu wa Musa. Aliambiwa alana wakad asaita, alaysa kadhalik. Sasa kwa hivyo haifai yakini wakati wa muayanatil adhab, yafaa yakini kabla hujaenda huko. Hivi sasa lazima tuwe na yakini ya mambo yenye kuondosha shaka. Tayib, sajda hiyo. Sampuli ya tano ya majuto ni hasratun wa nadamun almufritin inda muayanati almaut. Hapo pia pafanana kidogo, isipokuwa hii ni ya huko, ni moto ataka kuingia akaleta yakini, lakini hapa inaonyesha mtu kuona yakini, lakini kwa kuona ya kwamba sasa mimi nkusarenda tu, hiki nkifo.
Mwanadamu haoni hivyo? Huona hivyo, au sio? Huja ukaona mpaka ukamwambia watoto wangu, kitwa hiki hiki si kitwa Sheikh, hii sakarat. Akanena na ikawa sakarati kikweli. Sasa sikiliza, haya majuto ni majuto ya muayanatul mauti, kuyaona mauti. Lakini hapa kuyaona mauti ni uhakikisho kwamba kwa sasa hufa, kwa sababu mauti huyaoni. Nikikuuliza mauti ni nini, utanambia nini? Utanambia kiwingu hivi kidogo hushinda kiwingu cha mvua, basi huja kikavuma kikimfikia mwenye kufa, basi ule upe. Hizo propaganda zako. Mauti hayaonekani, waweza kuyahisi kwamba kuwa wafa, na siku tutakaoyaona mauti hata hatuyaoni ala asli khilqati, hatuyaoni kwa asli ya umbile lake, kwani asili ya mauti ni hondoo. Haya ustadh, aslul maut alkabshu, asili ya mauti si kondoo. Lakini Allah tabaraka wa taala baada dukhuli ahli aljannati aljannata wa dukhuli ahli an-nari nara yu'ta almautu ala surati qabshi, atindwe baina aljannati wan nar. Tena baada ya Mungu kuambia watu wa peponi, mumeyaona mumeyachambua, naam. Mumeyaona watu wana naam. Baada dhalika yachinjwe. Kwa hivyo mauti yataletwa kwa sura za kondoo. Hivi sasa usije ukaleta fatwa zako ya kwamba kwa ama hawa kondoo utaka wasichinjwe hawa. Manake mauti sura kondoo, mauti ni kondoo. Mkatukosesha nyama za bure. Na kuna watu wenyewe wapenda kondoo kweli kweli, ndawa kwao. Au vipi hapo jamaa? Mauti si kondoo, kondoo kondoo na mauti ni mauti. Yataletwa ili mutolewe shaka ya kwamba tumeyaleta kwa sura, tumeachinja ili muwe na yakini ya kwamba hakuna kitu kitakachoitwa kifo, na kifaa cha vifo kimemalizwa na kimeunguzwa. Hii kutupa sisi uyakini tu. Tayib. Sasa hasratun wa nadamun au wa nadmul mufritina inda muayanati almaut, kwenye 99 mpaka 100 Mwenyezi Mungu aliposema hatta idha jaa ahadahumul mautu, mpaka atakapoajilia mmoja wao atakapojiliwa na mauti, qala rabbirji'un, asema ewe Mola nrudisheni, la'alli a'malu salihan, huenda mimi nikafanya amali mzuri, fima taraktu, katika niliyoacha. Kuna mambo meacha duniani sikuyafanya. Aambiwa kalla, sivyo. Na iko lugha hutumika kwa kalla, akomeka, kwa maana isha, nyamazia hapo hapo. Innaha kalimatun huwa qailuha, hiko kilmatu ni tamko tu yeye amelitemka. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yake pana barzakh. Barzakh ni hajiz. Hajiz ni kizuizi. Mafhum? Kizuizi. Kizuizi hichi kinachoitwa barzakh, hayatul akhira min bidayati dukhulika alqabra inaitwa barzakhi. Kwa nini inaitwa hayatun barzakhia? Kwa sababu huko akhera kabisa, wala huko duniani kabisa. Pana kizuizi tu kimekuzuia huku tu hurudi, na kule bado hujafika. Ndio maisha ya kaburini. Sijui kama mmenielewa. Na hili ni maaqul naklan wa akla. Kaif maaqul naklan wa akla? Ni kwa kuwa ni kweli, kwa sababu Qur'ani inatuambia wanufikha fi suri fa idhahum minal ajdathi wal ajdathu huwa ar-rumusu wal quburu. Wanufikha fi sur, na pindi itakapopulizwa parapanda, fa idhahum minal ajdathi, kitahamaka wao kutoka kwenye makaburi, yansilun, wanamiminika na kukimbia kwenye ardhul mahshar. Mbona? Ina maana alipowekwa kaburini Bado hajafika. Alqabru awwalu manzilin min manazili al-akhirah, au sio? Lakini kwa kuwa kuna na kufufuliwa bado hujafika. Kwa hivyo pana hajiz, na hajiz nkana Mungu kusema wajaala baina albahraini hajizan wajaala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Hiki ni kizuizi kinazuia maji ya chumvi na maji ya tamu. Subhana almalikul quddus. Na hivi zimeambatana, papa hangii huku, lakini mamba wakati mwingine hufanya ukora, kwa sababu mamba ni mkora katika wanyama, hungia baharini, au si sampuli pengine kama mpapa kwa kushopokea, lakini kwenye kushopokea kwake pia havi na raha hivyo. Lakini mamba hungia kwenye bahari akawa na raha zake namna alivyojagina. Alaysa kadhalik, uko kwenye dimbwi la maji ya chumvi, huishi hapo hata habari, na hula samaki wa chumvi ameata kwake. Lakini hatutaki hapo naingie, hatuwezi kuhukumu sisi huko. Hukumu ajuae ni ajuae. Mbona umetoka kwako umeingia kwa watu, wataivana wao. Lakini sisi hapa husema uwezo wa Ilahi kwenye kuambatisha maul adh wa maul milh hivi, na huku kukawa kuwa makhluqatun khassa bin nahar wa hunaka makhluqatun khassan bima'il milh jalla fi'ula waja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura waja'ala bainahuma hajizan. Na hayatul akhirah ikaitwa hayatun barzakhiyan, kwa sababu wewe ni kama mfano huko huku huko huku, uko kati wangoja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio uende ukafikie na uende kwenye kikomo cha safari yako, na kikomo cha mwisho cha safari yako, imma aljannatu abadan wa imma an-naru abadan. Tayib, sasa hapa sema rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Wa sami'na kunta tastahiqu an takuna sami'an au mustami'an lamma kunta fi hayati dunya. Lakini subhanallah, huyu huyu alosema rabbana absarna, tumeona. Kwa hivyo sasa tumeona kwa kuyakinisha adhabu. Ilikuwa uone kabla hujaiona adhabu, ili utende ujikinge na adhabu. Alaysa kadhalik? Lakini useme rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha. Nani wewe ulisema lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sair. Hao majuto ni sampuli ya nne katika sampuli ya tano katika sampuli ya majuto. Na hapa sema la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ni temko tu ambalo wewe umelisema. Wa min waraihim barzakhun, na mbele yao pana kizuizi, ila yaumi yub'athun. Kizuizi hiki hakikupi nafasi ya wewe kurudi tena, mafumu, hakikupi nafasi. 99 mpaka 100. Hapa venye kutushereheshea wasema hivi, ay mujarradu qawli lisan, mujarradi wa neno la ulimi, la yufidu sahibahu, hakimpi faida mwenyewe ule mwenye kutemka kwa ulimi, illa alhasratu wanadamu, isipokuwa tu hasra wanadamu bimaana wahid, isipokuwa kujuta tu. Wa huwa aidan, wanatafsiri wasema na yeye hivyo hivyo, ghairu sadiqin fi dhalika, si kweli kwa hilo, mwanadamu si kweli kwa hilo. Kwa nini? Isma ahlu tafsir, fa innahu law rudda, law ataitikiwa arudishwe, la ada limanuhi anhu, atarudi kwa lile lile alilokataza. Hakadha linsan, atarudi kwa alilokataza. Hii ni tafsiri Abdurrahman Saadi. Sampuli ya sita katika sampuli ya majuto ya wenye kujuta, alkafiru yauma alqiyamati, kafiri siku ya kiyama, yara, ataona, annahu lam yalbath fi dunya, kwamba hakuketi katika dunia, Illa qalila, isipokuwa muda mchache sana. Fayatahassaru adhalika, ajute kwa hilo. Na ni kweli yote hapo tunarudisha katika ufahamu wa Qurani. Nitawapa mifano miwili mitatu, lakini awalan tulitafsiri hili neno 40 suratu Yunus. Yaqulu Allahu ta'ala, wa yawma nahshuruhum, na siku ambao tutawakusanya wao, kuwakusanya baada ya kuwafufua. Ka'an lam yalbathu, wataona wao kama kwamba hawakukaa duniani, illa sa'atan minan nahar, isipokuwa isai moja tu la mchana. Yataarafuna bainahum, isai moja la kujuana, tujuane tu kwa hili isai moja. Qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, hakika wamekhasirika wale ambao wamekadhibisha kukutana na Mungu. Kukutana na Mungu kuko na siku ya kiyama inaitwa yaumut talaq. Yaumut talaq, Qur'ani inasema iko yaumu inaitwa yaumut talaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye moja katika aya anasema man kana yarju Allah fa inna ajala Allahi laatin, yoyote mwenye kutarajia kumtarajia Mwenyezi Mungu basi aelewe ajali, muda wa Mungu utakuja. Muda ukija ndio safari ya kukutana na Mungu, na inaitwa yaumut talaq. Na Mtume SAW sallam asema man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Sasa pasema qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah wama kanu muhtadin, hawakuwa wenye kuongoka, ni kujuta huko. Hika allam yalbathu illa sa'atan minan nahar, hin taswira kwa kuona tulivyoishi na twayaona haya tuthibitikia, kama ambavyo hatukuishi isipokuwa isaa. Wao wenyewe wataona. Na ni kweli jamani, hiyo kaallam tashbihi hiyo kwamba kama kwamba tumekaa saa la mchana, walikaa isaa moja la mchana katika maisha yao, pengine walivunda 100 na ama 90 ama 70 ama, lakini mbona walisema illa sa'atan min nahar? Wallahi hakadha alquranul karim, namna utakavyoishi, lakini si kwamba utasimamishwa na Mola wako Mwenyezi Mungu akakuuliza tu kam labithta, wewe utasema labithtu yawman au ba'dha yawm, kwa sababu kuna mmoja ule alladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha, kisha yeye akawa anashaka na kufufuliwa. Mwenyezi Mungu atueleza sema fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mungu akamfisha kwa karni. Karni akamfisha. Karni miaka mingapi? 100, si ndio? Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Kisha akamwambia kam labithta, ma labithtu yawman au ba'dha yawm, na amevunda miaka mingapi? 100. Tumeelewana vizuri? Nabii Allahi Nuh alayhi salatu wassalam huwa atwalul anbiya'i umra, yeye ndiye nabii mwenye miaka mingi sana kushinda manabii wengine. Ana miaka mingapi Nuh? 950, ni 1000 pungua miaka 50, si ndio? Tena hiyo ni taswira ya Qur'ani tu, lakini kuna nazijihisabu hisabu zingine ambao pengine zaidi ya 100 na kupitia kwa vitabu. Nafikiri hapa kuna Qasas ya Ibn Najjar ambao kidogo ina usiha kweli kweli hata kushinda Ibn Kathir, na Ibn Kathir pia sihaba. Hapo ni akhbarul anbiya, pengine tunaweza kupata pengine ni 1000 na, lakini sisi tutashika 950 ala ma jaa dhahiran min kitabillahi azza wa jalla, au si? Manake hata manabii sisi tunasema kwamba sisi ambao tunaamini manabii wote, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, lakin haulai alladhina dhukiru fi alqur'ani alkarim wa hum 25, ni manabii wangapi? Ndivyo sivyo? 25. Lakini ukienda kufanya upekuzi utakuta manabii ni 1000 kuendelea. Ma misdaqu dhalik? Misdaqu dhalika qaulullahi ta'ala minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka, miongoni mwao kuna tulokuhadithia, ni hao tunawajua.
Kuna ambao hatukuwahadithia. Hata Mungu amrehemu shekhe letu na amtie katika fasihu jannati, Sheikh Muhammad Sharif Famau rahimahullah rahmatan wasi'a, maskin alimu rabbani. Alipoulizwa swala na mmoja, alipomuuliza swala raf Sheikh bila adabin, au sio? Au si kwa adabu wa kuuliza Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ana uhibbuka fillah Sheikh, habaka Allah fi ahbatani, nina swala. Hii ndio taratibu wa adabu wa mtu akimuuliza Sheikh. Sheikh, waweza kutuambia kwamba kwa mtu Mwenyezi Mungu kawahi kumtuma mtume akiwa Mwafrika? Muuliza swali hilo Mwasharifa Mao chunjuae, waulizeni. Sheikh alimpigia lile jito lake ndani ya miwani, akatazama huku akatazama huku, kisha akamwambia, mwanangu, mwanangu, ulikuwa hutaki kuuliza, ulikuwa hutaki kujua kwamba ametumwa mtume ni Mwafrika? Ulikuwa hutaki kujua hivyo? Ulikuwa unataka nikwambie amewahi Mwenyezi Mungu kumtuma mtume ina lake itwa Omolo? Akamfunga. Sasa kwa nini Sheikh? Akamwambia hivyo. Maanake ukisema kwamba kwa kutumwa mtume awe Mwafrika, mbwa kujaza wewe mwenyewe, Misri ni nchi ya Kiarabu ama ni nchi ya Kiafrika? Mitume mingapi iliyotumwa hapa? Kwa hivyo sema hilo hilo utakalo, ametumwa mtume akaitwa Omolo. Kisha akamwambia na mimi pia naweza nisilipinge hilo. Maskini alikuwa msomi, Mwenyezi Mungu amrehemu, akili sharp, mashallah. Na mimi pia siwezi kulipinga hilo kwa moja kwa moja, maana Mungu mwenyewe kasema minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Kwa hivyo katika hawa ambavo lam naqsus alayka, pengine Omolo na Onyango huko. Rahimahullah rahmatan wasi'a, maskin. Wazi jamaa. Tayib. Sasa atwalul anbiya'i umra, alipokuwa atolewa roho kwa mujibu wa qasasul anbiya, malakul maut amuuliza kaifa ra'aita ad-dunya ya atwal al-anbiya'i umra, umeionaje dunia ewe nabii ambaye una umri mrefu kushinda manabii? Istami' ila aljawab. Ra'aytu ad-dunya kadarin laha babani dakhaltu min babin wa kharajtu min bab. Na ameishi miaka mingapi? 950. Na hapo uko katika masala ni kutolewa roho, ambiwa dunia naiona kama nyumba tu yenye milango miwili, nimeingia kwenye mlango kutoka kwenye mlango mwingine. 950. Nabiyullah Saleh alayhi salatu wa tamma taslim aliishi 120 kwa mujibu wa watu wa vitabu vya Qasas. Ibn Kathir asema Saleh ash 120 sana. Sasa ilipokuwa yandhihirikia mambo nkifo, aliwahi kutoa kauli bimujib aqwal wa hawa watu wa Qasas, sema lau kuntu a'lamu dhalika, lau ningejua kwamba kwa kweli iko siku nitafikiwa na mauti, labanaitu baiti fi jiwari alqabr, nyumba yangu na ningelijenga ubavuni mwa kaburi, kitoka nyumbani ngie kaburini. Yani hii kama du ha maisha kumbe ni hivi, mtu upiga 120 lakini ukiiona ni kama hiyo saatan minan nahar, kana hawa watakaojuta kusema ka an lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Tayib, hii ni Yunus 45 inayosema kad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi wama kanu muhtadin. Sampuli ya saba katika sampuli ya watu watakaojuta. Hasratun adhimatun, majuto makubwa sana. Liman khasira nafsahu wa ahlahu yawma alqiyama, kwalo khasirika mtu mwenyewe na familia yake siku ya Kiyama. Wewe na walo wako mkapata hasara siku ya Kiyama. Subhanallah, bila shaka majuto makubwa sana. Qala Allahu Ta'ala 15 Suratu Zumar, Qul, sema Muhammad, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, hakika wale wenye kukhasirika ambao wenye kukhasirika walokhasirika nafsi zao wenyewe wakakhasirika, wa ahlihim, na watu wao, yaumal qiyamati, siku ya kiyama. Ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua na kufahamu, huko ndiko kukhasirika kuliko wazi. Familia ukoo nzima motoni, asipatikane hata mwana mmoja peponi, angalao kuntungilia babake kwenye dirisha la pepo, si dirisha la kwenu, dirisha la peponi, ave huntungia babake. Babake akiinua uso amwambia, mwanangu, miminieni na mimi mlichopewa na Mwenyezi Mungu kama maji. Mwana apate kukujibu aka, baba, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, hizi starehe hizi ninazozipata mwana hunji baba zimeharamishwa kwa makafiri. Alaysa kadhalik? Sasa nyote alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, hakuna hata mmoja peponi ambaye utanena naye japo kuwa atakunyima kipachacho. Kimya, nyote katika moto. Mwenyezi Mungu asema dhalika huwa alkhusranul mubin, huko ndiko kuhasirika kuliko wazi. Hasara ya nane kwenye sampuli ya kuhasirika, hasratul mukadhibin, majuto ya wenye kukadhibisha, biliqaillahi, makutano ya Mungu, yaumal qiyamati, siku ya kiyama. Mwenye alhayatul akhirah, mafhumu huyu kwenye juzu ya kwanza katika kitabu Hayatul Akhirah asema liqaullah, mdhalimu kukutana na mwenye kudhulumiwa, muuaji akutane na aliyemuua, alodhulumu akutane na hakadha. Amesalsil mambo chungu nzima. Sasa mwenye kukadhibisha kukutana na Mwenyezi Mungu, na kukutana kuna Mwenyezi Mungu utakutana na yeye kwa yote. Tayib, qala Allahu ta'ala 31 suratu Al-An'am, qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, hakika wamekhasirika wale ambao wamekadhibisha kukanusha makutano ya Mwenyezi Mungu. Hatta idha jaathumus saa, mpaka kitakapowajilia wao kiyama ama saa ya kiyama, baghtatan faj'atan, kwa wepesi sana. Qalu, hapo ndipo waseme ya hasratana, majuto yetu, ala ma farratna fi jambil, ala ma farratna fiha, kwa ule upungufu tuliofanya duniani. Wahum yahmiluna awzarahum, na wao wamebeba dhambi zao, ala dhuhurihim, juu ya migongo yao. Ala saa ma yazirun, jua na kufahamu ni maovu mno hao walioyabeba katika madhambi. Hapa Mungu asema kad khasira alladhina, kisha akathibitisha ya hasratana ala ma farratna fiha. Kuna mufassirun walofasiri ala ma farratna fiha ala ma naqasna, kwa ule upungufu tuliofanya katika dunia. Hata ile aya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah, ukizisoma utapicha kule upungufu waloupata kwa janibu ya dini yao. Walikitafsiri kilima cha farratna kwa maana ya upungufu uliofanya katika dini. Hebu tuangalie ufafanuzi wa wafasiri. Wasema hivi, yaqulu Allahu ta'ala mukhbiran, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka hali ya kueleza, an khasarati man kadhaba biliqa'i llahi, khasara ya wenye kukanusha makutano ya Mwenyezi Mungu, wa an khaibatihi, na kule kutoka pachupu kwao. Watajuta wakati gani? Idha jaathu sa'atu baghtatan, itakaponjilia yeye saa ya kiyama kwa haraka sana. Hii kusema baghtatan kama ni tambii ya kwamba yoyote aweza kujiliwa na mauti baghtatan. Baghtatan, yani ukishtuka wewe ndio waanguka, waacha watu yako hayo.
Sasa wa an nadamatihi, ahadithia kuhusu majuto yake, ala ma farata min alamali, kwa kukeuka mpaka ama upungufu aliofanya wa amali yake, wama aslafa, na kile alichokiacha nyuma, min kabihi alfiali, kutokamana na vitendo vibaya. Tafsiru Ibn Kathir. Ni majuto hayo, sampuli ya 8. Sampuli ya 9 ya majuto ni hasratul mushrikin, ni majuto ya washirikina, liadami ittibaihim, kwa kule kuwata kwao kuandama, ma unzila min alqurani, kilichoshushwa katika Qurani. Si hata hivi sasa kuna ujagina, ukiambiwa la Qurani huku asala. Kuna jamaa mmoja, wallahi billahi tallah, atolewa aya kuhusu matamanio yake aliyowazoea. Nyinyi kazi yenu bwana, kila kitu Qurani, kila wataka nini? Wataka kila kitu kiwe nini? Wewe mwambie mwenzako, we kila kitu Qurani tu, kila kitu Qurani. Wataka kila kitu kiwe nini? Wataka kila kitu kiwe ngano za kale ama stori za mababa na mababu? Kila kitu sisi Qurani kweli, kwa sababu wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila qul sadaqa Allah, ndio ikawa kila kitu Qurani. Leo mwambie mwingine jagina mwingine kila kitu nchume tu, kila kitu nchume. Nikizungumza lugha hiyo huwa ushafahamu nani alonena hivyo. Kila kitu nchume, kila kitu nchume. Ulimvona? Ulimwangalia jere. Achukwambia wewe mtu wa sunna, umenitolea hadithi kwambia kila kitu nchume, kila kitu nchume. Ulimvona? Si huja. Sikumvona. Lakini namwamini mwenye mwendem. Kwani huko kumvona ni huja we kwa ndama? Abu Jahali alimvona usiku na ntana. Lakini ni Abu Jahali vile vile hakumwandama Mtume. Umay bin Khalaf na wenginevyo kina Abu Lahab amiza walimvona hivi hivi, wakawekwa kwenye mkutano mmoja na akamwambia mwana kuangamia. Ewe unambia kwa raha zako hadithi hadithi tu, ulimvona Mtume? Sikumvona Mtume, lakini kama nilomvona kwa sababu ya mafunzo yake na muhisi kama uko hai, kwa sababu suna yake haikufa, alokufa yeye. Ndipo hata wana tafsiri walipotutafsiria fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, walitafsiri ar-raddu ila Allahi huwa ar-raddu ila kitabillahi war-raddu ila ar-rasuli huwa ar-raddu ilayhi fi hayatihi war-raddu ila sunnatihi ba'da wafatihi. Sasa mimi nawe chembelezo tutakuwa washindi wao nani? Mtume kwetu ni mtume, hako uhai wake uko kwa suna yake. Sasa hawa wako wenye kujuta kwa kuwata kufuata kilichoteremshwa kupitia kwa Qur'ani. Yaqulu Allahu Ta'ala kwenye 55 mpaka 56 Suratu Zumar, amri wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni kizuri zaidi. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni kizuri zaidi mulichoteremshiwa kutoka kwa Mola wenu mlezi. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan, kabla haijawajilia nyinyi adhabu mara moja. Wa antum la tash'urun, hali ya kuwa nyinyi hamuhisi, hamujui. Mumekaa tu huzungumza, mara umemwangukia mwenzako kwenye kifua, akikugusa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watoa darasa, mara umeanguka, mkiinuka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakadha. Kwa hivyo wattabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan wa antum la tash'urun. Ishawajilia adhabu baghtatan, an taqula nafsun, isije hiyo nafsi ikasema. Na nafsi kwenye vitabu vingine vya tafsiri inasema isije mtu akasema. Imetafsiri nafsi kwa maana nani? Mtu. Antaqula nafsun, isije nafsi ikasema ya hasrata, e majuto yangu, ala ma farrattu fi jambillahi, kwa upungufu nilofanya katika dini ya Mungu. Jambillah fassaru bidinillah, Wa in kuntu la minas sakhirin, na kule kuwa kwangu mimi miongoni wa wenye kufanya shere, kufanya stizai. Ile nchume ulimwona, basi andama wewe, ndo swali swali wewe upate wewe pepo. Wengine kuambia swali, niliswali kichambo kutoka Maka. Kutoka Maka mimi niliswali, nilikaa Maka mwezi mzima. Na ukikaa mwaka mwezi mzima vipindi vitano kwa 500,000 kwa mwezi, milukuki hiyo. Sasa wewe hata ukaswali msikiti Rahma, mimi bado kungojea si swali tanifika wapi? Sasa wewe ndio hunicha nswali, nizidi kukuchia majembe, nizidi kukukimbia. Kuna watu wana kiburi, kuna watu majauri katika hii dunia. Allahul musta'an. Majuto ya 10 ni hasratu man janaba tariqa alhidaya wattaqwa. Kuwa makini hapo. Majuto ya mwenye kujiepusha na barabara ya uongofu na barabara ya uchamungu. Mwenyezi Mungu katika 57 Zumar asema, au takula, ama nafsi isije kasema, ni katika mfululizo wa aya ya kwanza imeandamana, lau anna Allaha hadani, lau kwamba kuwa Mwenyezi Mungu ameniongoa mimi, la kuntu minal muttaqin. Ataka kumwekea Mungu lawama, Mungu hakuniongoza. Lau kama angeliniongoza la kuntu minal muttaqin. Alikuwa ataka kuongoze nini? Hii Mwenyezi Mungu kusema wahadainahu najdaini ni uongofu huo, kukuongoa wewe kwenye barabara mbili, lakini hataki uwe na imani kijabaruti au ijbarian. Kabisa. Ataka imani iwe ni imani ya ridhaa yako mwenyewe, kwa sababu Mungu nguvu zake, lao angetaka watu waongoke, singekuwa Waislamu tu bikana dhivavu katika dunia. Hakuna kafiri, hakuna mnafiki, Waislamu tu watu. Lakini lillahi alhikmatul baligha, Mwenyezi Mungu hikma zake nzakina za juu, amefanya hivi, hakosolewi, haingiliwi, wala huwezi kuthubutu ya kwamba nimekufa kafiri, Mungu mwenyewe kanijalieni hivi. Jala jala ziate kando tu, mwate kafiri na kafiri wako nao na Uislamu wako, sababu yeye Mwenyezi Mungu ameumba moto na ameumba pepo, na hikma zake venye moto wastahiki la dhulma al-yawm, na wenye pepo wastahiki, hakuna upendeleo. Mwenyezi Mungu akupendelee taka nini kwako? Sisi ndio wenye kupendeleana, usi tuweza kumpendelea mtu kwa sababu zetu fulani, lakini hakuna masala pendeleo kwa Mungu wala kuna hongo kwa Mungu. Ondoka mwoche Mungu baina aljannati wan nar, katika pale pahala ambapo atakwenda kuwasimamia wenye kusameheana ambao hawakusameheana, asema Rabbul Alamin tamuochea hapa, tamuochea hapa kwenyu huko, au mvitotoro unavyovijua. Na hapo Mungu akija, amekuja asikize venye kumwochea Rabbul Alamin, Rabbul Alamin. Ni mzee barabarani oh. Mzee, mzee, si kila rais kwetu ni mzee. Maanake ukimwita mzee leo pia akupe kitu kidogo cha kupacha Mungu kaa. Au taqula law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin. 11, hasratul mufritina, majuto ya wenye kukeuka mpaka, inda ru'yatil adhab, wakati wa kuiona adhabu. 27 Suratul Furqan. Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadihi, na siku atakapouma dhalimu vidole vyake, mikono yake. Lakini hapa abara biyadaihi wa maqsuduhu tarafai alyadain, kwa sababu majuto ya jambo baada ya jambo ni mtu fanye fanalek hafanyi hivi, lesi kadhalik kufanya hivi, kufanya hivi nkuuma huko haumwi mkono jamani, ni vidole. Hata wewe majuto akikuvaa kweli kweli kwa kidole chako kama nilifanya hivi ingekuwa michuzi mitupu, farasi wa kisawasawa. Humwangalia farasi lakini alikupita. Sasa huuma vidole kwa farasi amepita.
Sasa aliyoko ubavuni kwako mpunda, si farasi. Hao majuto, na inaleta ishara ya kuuma vidole. Wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi madha yaqul, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, laiti ningelifuata barabara mtume. Sasa hapa Qur'ani inawaambia ifuateni sasa barabara mtume, kabla ya huko kusema laiti ningelifuata barabara ya mtume. Yako zaidi ya hayo. Wenye kutushereheshea sema wa yauma ya'adhu adh-dhalimu nafsahu, na siku ambayo dhalimu ataiuma mwenyewe. Almushriku birabbihi, nshirikina wa kumshirikisha Mola wake mlezi. Ala yadaihi, mikono yake miwili kuuma vidole vyake. Nadman wa asafa, naweza kusema nadaman wa asafa, kwa kujuta na kusikitika. Ala ma farata fi jambillahi, kwa upungufu aliofanya katika dini ya Mwenyezi Mungu. Usingoje kuuma vidole huko, rekebisha mambo kabla. Haya yako katika tafsiru Tabari, huu ufafanuzi. Wa adhu lyadaini, Ibn Jarir Tabari kisha sema na kuuma mikono yake miwili kwa makusudio ya vidole, kifayatun, ni kifaya, ni tosha, an shiddati lhasrati, na kujuta sana, wanadamati vile vile, walghaidhi, na ghaidh, dhiqalaq nafsiyan, lianna nadima nadman shadida, kwa sababu mwenye kujuta tena kujuta sana, yaadhu yadaihu, mavidole vyake. Walaysa ahadun ashadda nadman, na hakuna yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kujuta sana yauma alqiyamati, siku ya kiyama, minal kafirina, kuliko makafiri. Haya yako katika at-tafsiru alwasit. Majuto ya sampuli ya 12, hasratu dhalimin, majuto ya madhalimu, inda ru'yati aladhab, wakati wa kuiona adhabu, wa adamu tamakkunihim, na kuwatakumakinika kwao, minal iftidai, kujikomboa, watahalluli minadh-dhulmi, na kujichakasa na kujifungua na udhalimu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Yunus 54? Walau anna likulli nafsin, hapa ulama wanasema lao kila mtu, sawa, haipingani, lao kila mtu dhalamat ma fil ardhi, akadhulumu kisha akawa na vilivyomo ardhini, laftadat bihi, angetaka kujikomboa nazo. Tena wa asarru nadamata, kisha wakaficha yale majuto ili wasionekane kwamba kuwa hujuta kwa kile ambacho wanacho katika vilivyomo kwenye ardhi. Lamma raau aladhaba, wakati watakapoiona adhabu. Wa qudhiya bainahum bilqist, na kumehukumiwa kati yao kwa uadilifu. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa. Hukumu ni ya uadilifu kabisa, watajuta. Majuto ya 13, hasratu man ittakhadha qurana asu. Hapo jamani, au vipi hapo? Majuto ya mwenye kuchukua marafiki waovu, ukakosa rafiki. Wenye kusema usoma wanasema ikhtar ikhtar qarinaka wastafihi tafakhuran, chegua rafiki yako tena unchegue kwa kujifakhiri, kwa sababu rafiki kwa rafiki hutegemezwa, huambatishwa. Sasa tako nchegue rafiki kwa kiasi ambacho nfakhari kwako, kukizungumzwa rafiki ya fulani mfulani, mashallah, kuliko kuchegua vijirafiki hivi, mwendo wao mwendo wa kudunda dunda, tamuona mtu akitokeza kulewe humuoni sura zake, lakini huona ile kuukauka kama chuachua. Au vipi hapo jamaa? Tena hapo ukauka na fegi iko hapa, wakupigie ile kwa ustaarabu, kukupochwa ndomo. Ndo nchu pochwa ndomo kwa ustaarabu, akinwa juisi nzito ambayo haikutanganywa na mambo yenu. Waweza ukapochwa ndomo kwa ustaarabu yako. Wao kupochwa ndomo na rosta ndomoni. Alaysa kadhalik? Chegua rafiki tena uwe na fakhri katika kunchegua ni rafiki mzuri. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyosema, wasahibhum fi dunya, suhubiana na yeye katika dunia. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema, mukhbiran an hali hadha sinfi, akieleza hali ya sampuli hii ya marafiki yao. Ya wailata, E majuto yangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti mimi singemfanya fulani kuwa rafiki. Hii ni 28 Suratul Furqan, na mbele pana maneno kumhusu, laiti fulani singemfanya rafiki. Lakini jamaa wakaikata hii aya wakaleta ufafanuzi, wakasema hivi: tashtaddu hasaratuhu, majuto yake yatazidi, watatasaadu zafaratuhu, na pumzi zake zitapanda. Yaqulu, aseme, ya laitani ittakhadhtu rasula sabila. Ndivyo sivyo? La laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Kwenye ufafanuzi, laiti nilingelikuwa pamoja na mtume kuifuata barabara, ningelifuata ile barabara pamoja na mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya wailata, laiti nisingemfanya fulani kuwa ndiye rafiki, ningelifuata barabara ya mtume. Tafsirul Qasimi, hebu litupate yenye kutafsiri hayo ili tufunge kwa dakika 5 zilizobaki. 15 katika sampuli ya wenye kujuta. Man dhayya malahu, mwenye kupoteza mali yake, walam yunfiq minhu fi sabilillah, akawa hatoi katika njia ya Mungu, inda muayanati almaut, wakati ya kuyaona mauti. Na ni kweli, lakini ustadh, wallahi billah, lau utataka gunia la miraa ukaenda kwa mfadhili yoyote atakupa na lengine bashishi, kula yeye na kulisha wengine. Lakini ukienda ukamwambia kuwa kuna matatizo tu, ni msikiti, ni madrasa, mayatima, ni watu nini nini, abadan. Na akikupa atakusukumia kwa M-Pesa, ukiangalia useme ni fulani ameleta, bismillah. Huzishangilia bismillah kwanza, kidole huenda kikirudi kwanza, hutaki kugonga ile M-Pesa, si ndio? Hapa matatizo yamekwisha. Ukiangalia 150, na ni jicho uliloliamini kweli kweli. 150 sasa mfanyeje? Ukawa kunrudishia huwezi, na kuzitoa hazitoleki. Kasema taziata hapa hapa, na atakaye chuma nyingine zingi hesabu ndo salala kwenye kutoa katika khairat. Allahu almusta'an. Sasa hasratu man dhayya malahu, tukifanya kifungu cha mwisho, majuto ya mwenye kupoteza mali yake, fi dunia, katika dunia, walam yunfiq minhu fi sabilillah, akawa hayatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, inda muayanati almauti, wakati ya kuyaona mauti. Qala ta'ala, Mungu asema amri hiyo, wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika jumla atulivowaruzuku. Tulivowaruzuku si vyote, na mali tuliowapa nyinyi matajiri wa kupita kiasi si yote. Yakulu Allahu Ta'ala, kwa kuwa si yote, kwenye infaq na kwenye amwal. Wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum, wapeni wastahiki katika jumla ya mali ya Mungu walowapa, si yote. Hicho kiasi ulichopawa si chako, cha Mungu. Ukileta ujauri aweza kukupoka kampa mwingine. Mambo kisha, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti. Fayaqula, akawa ni mwenye kusema, rabbi, e Mola mlezi, laula akhartani ila ajalin karib, kwa nini usinicheleweshe mimi mpaka muda ulo karibu, unirudishe nilipotoka. Fa asaddaka, ama unicheleweshe mimi roho isitoke, nsimame nende nikafanye tadaruki kwa niliyoacha. Fa asaddaqa, nitoe, wa akum minas salihin, niwe katika jumla ya watu wema. Munafiqun, sherehe tu ya kuimaliza. Alinfaqu, infaqi, kutoa, innama yanfa'u, hakika si jambo lingine hunufaisha, idha kana an milqati sakha, ikiwa iko kwenye umiliki wa mtu mtoaji wa kupenda kutoa. Kutoa si kwa yoyote, kwa sababu moyo wa mtu ndio unaomfanya unatoa, au vipi hapo jamaa? Lakini angalia, kuna matajiri hutoa ni moyo. Kuna hapana, kuna si matajiri Hutoa tahsabuhum aghniya min at-ta'affufi, utawadhania matajiri kwa kule kujihifadhi, wamenyamaza kimya, lakini wewe ukiwaangalia ni matajiri wa kikweli kweli, lakini utajiri wa roho, au sivyo? Wa hayatihi wa hayati tajarrudi minan nafs, na ile umbile atajarrudi minan nafs, nafsi yake ni mujarrad, amejiepusha na kujionyesha kwamba kuwa tajiri nini, hapana. Fa amma inda hudhuri almaut, ama wakati wa kuhudhuria mauti, sasa uko katika sakaratul maut, hata ukapiga kelele za mali, almalu lilwarithi, hapo katika sakaratul maut ushaanza mfumo mpya, wewe upiga kata pale, upiga toe, jamaa watoto kungojea, ukikata dadi twenda kukaa kikao, si yako tena. Almalu lilwarith la lahu, si yake. Ufafanuzi, fala yanfa'uhu infaquhu, haintoshelezi tena kutoa kwake. Walaysa illa tahassuru, hakutapatikana isipokuwa tukujuta, watanaddumu kwa maana mamoja, watamanni ta'khiri fil ajali, na kutamani kucheleweshewa muda, biljahli, kwa upumbavu tu. Tafsirul Qasimi ndio iliyotusimamishia kifungu cha leo katika muhadhara. Bidhat huu muhadhara wa majuto wa makafiri tuko katika kifungu namba 15, lakini wiki inayokuja Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima itakuwa muhadhara maana alhaqiqi lilfasad. Hii Mungu husema wala tufsidu fil ardh, maana ya uhakika ya ufisadi nini? Ufisadi nini? Pana umuhimu wa kuitanguliza hii mada, lakini baada ya hapo pana haki ya kumaliza majuto ya makafiri, kwa sababu imetuambia ni sampuli tofauti tofauti, na tumemaliza vifungu 14, lakini tutazimaliza siku za mbeleni. Baada ya muhadhara wa Jumapili itakokuja, akituweka Mungu hai na uzima, tutarudi katika majhasaratul kuffari yaum alqiyama. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ila 'ilm. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Rabbi yassir wa la tu'assir watammim bil khair wa bihi nasta'in. Ya fattah alqulub ya badi alajaib bil khair 'allimna bifadli qudratika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.